Habari, leo nitakuletea magonjwa ambayo yanasababisha mwanaume aweze kukojoa damu ambayo tunasema kitaalamu tunaita hematuria. Wanaume wengi wamekuwa wakikojoa kupata haja ndogo iliyochanganyikana na damu, sasa hawajui changamoto inayowatesa. Changamoto namba moja inayopelekea kukojoa damu tunasema ni maambukizi ya UTI. UTI, urinary tract infection, ni kwamba unapokuwa na UTI ukakaa nayo mpaka ikawa sugu, basi utaweza kukojoa damu. Namba mbili tunasema ni tezi dume. Kama una changamoto ya tezi dume pia, ikiwa ishakomaa huwa inapelekea mwanaume aweze kukojoa damu. Lakini pia namba tatu huwa tunasema kuwa na mawe kwenye figo na mawe kwenye kibofu pia inaweza ikasababisha mtu akaweza akapata mkojo uliochanganyikana na damu. Lakini pia machangamoto ya kisukari na presha au shinikizo la damu, unapokuwa nalo kwa muda mrefu huwa lina asili figo. Likishaathiri figo, basi unaweza ukakojoa mkojo uliochanganyikana na damu. Lakini pia tunasema kuvunjika mishipa midogo midogo ya figo. Kama mishipa midogo midogo ya figo inaweza ikavunjika kutokana na mazoezi, pia inasababisha kupata mkojo uliochanganyikana na damu. Lakini pia cha mwisho tunasema ni magonjwa ya damu ambayo tunasema ni clotting disorders na anemia fulani inaweza kusababisha kukojoa damu. Kama una changamoto hiyo, tuwasiliane na mimi hapa moja kwa moja ili uweze kupata.